Na ndio maana kuna mistari mingine kwenye Qur'an ndiyo hiyo hiyo iko kwenye Biblia, lakini imetamkwa kwa Kiarabu. Kwa mfano kwenye Suratu Fatiha, Fatiha inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahman Rahim, Maliki Yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hiyo ni Zaburi. Biblia inasema kwamba na wale waliostahili kiama ya wafu hawaolewi wala hawaowi, huwa sawasawa na malaika, maana ni wana wa Mungu kwa vile walivyo wana wa ufufuo. Unaelewa eh? Ni wana wa Mungu. Kwa hiyo malaika wanaitwa wana wa Mungu. Na wewe ulivyo hapa, ukikobolewa hilo ganda la nje, huna tofauti na malaika. Si kama unanielewa? Wewe unanielewa? Ukikobolewa hilo ganda lako la nje, huna tofauti na malaika. Mwangalie mwenzako, mwambie wewe ukitoa mwili wa nje huna tofauti na malaika. Kinachokufanya wewe ujione, mimi niwe malaika, mimi na makosa mengi hivi, maisha yangu niwe malaika, ganda la nje. Hili ganda la nje ndio linaolewa, ganda la nje ndio linachumbiwa, ganda la nje linahitaji kodi ya nyumba, ganda la nje linavaa wigi, ganda la nje linahitaji mafuta, ganda la nje linahitaji lipstick, ganda la nje linahitaji viatu, lina mambo mengi. Wa ndani hahitaji chochote. Ametoka mbinguni akiwa anajitegemea, na wa ndani ndio wewe. Mtu aseme haleluya. Mtu aseme haleluya. Marko 12 mstari wa 25. Kwa maana watakapofufuka katika wafu hawaowi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika walioko mbinguni. Umenielewa? Yaani ukiuvua mwili huu 100% ni kama malaika. Na uko vile vile ukiwa ndani ya mtu. Na ukiamua kabisa kutembea kwenye ule utambulisho wa ndani, unaanza kuona. Huanzi kuona kwa sababu ukiulizwa wewe nani, linajitambulisha ganda. Nikuongezea andiko, nikuongezea andiko. Nikuongezea andiko. Nikuongezea andiko. Mathayo 22. Mathayo 22. Mathayo 22, andiko hilo hilo ambalo Yesu aliwajibu kuanzia mstari wa 29 na mstari wa 30. 29. Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu. Kwa maana katika kiama hawaowi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika wa mbinguni. Yaani maana yake unapofufuka yule mtu wa ndani hawezi kuoa, hawezi kuolewa. Yaani wewe wa ndani huowi, huolewi. Ukiona mtu anaongelea mchumba ni nje. Na maaskofu muwe makini. Anakuja binti yako analia, baba, mimi yani mchumba huyu wa nane kuniacha. Ujue unaongea na ganda la nje. Toa ushauri wa ganda la nje. Using'ang'ane wewe kusema kwamba unajua maombi, unajua Roho Mtakatifu, ujue unazungumza na ganda. Hauzungumzi na yeye mwenyewe, unazungumza na mtu wa nje. Kwa sababu yule wa ndani aliye kama malaika ni mwana wa Mungu. Ni kuongezea andiko hapo kwenye kitabu cha Luka sura ya 20. Luka sura ya 20. Luka sura ya 20. Luka sura ya 20 kuanzia mstari wa 35. Hapo sasa nitakuunganishia malaika na mwana wa Mungu kwa pamoja. Yaani wewe uko kama malaika, wakati huo huo ni mwana wa Mungu. Nataka ujue kwamba wewe ni zaidi ya unavyofikiria. Haya, Luka 20 kuanzia mstari wa 35. Luka 20 kuanzia mstari, tuanzie 34. Kwanza tuanzie 33 kwa sababu walikuwa wanabishania kuhusu kuoa na kuolewa. Kulikuwa na mabishano ya kuoa na kuolewa, kuchumba na kuchumbia. Ehe. Huyu jamaa alikuwa anauliza swali, labda ili twende vizuri tuanzie hapo mbele mbele. Jamaa mmoja anamuuliza Yesu swali la kumtega. Tuanzie mstari wa 27. Kisha baadhi ya Masadukayo wakamwendea Wale wasemao ya kwamba hakuna ufufuo. Wanasema hakuna nini? Hakuna ufufuo. Wakamuuliza wakisema, Mwalimu, Musa alituandikia ya kuwa mtu akifiwa na ndugu yake mwenye mke lakini hana mtoto, amtwae huyo mke ampatie ndugu yake mzao. Anamwambia Bwana, Musa alituambia ukiwa na kaka yako afu kaka yako anafariki, yule mke unamchukua anakuwa wa kwako, kama yule mama alikuwa hajazaa, ili watoto watakaozaliwa waitwe kwa jina la aliyefariki. Ndio hivyo sema Musa hivyo, siyasema mimi. Ule mstari wa 29 wakamwambia, basi kulikuwa na ndugu saba. Wa kwanza alioa mke, yani ati mtu na mdogo wake saba. Si wamemwanza Yesu kwamba Musa alisema, sheria inasema wewe kama una kaka yako, kaka yako akafariki hajazaa, yule mke anakuwa mkeo, ili sasa akizaa yule mtoto atakayezaliwa aitwe kwa jina la marehemu. Ikitokea huyu na yeye aliyemuoa huyu naye akachelewa akafa, basi yule wa China yeye namna hiyo. Sasa tuione hii. Basi anasema basi kulikuwa na ndugu saba. Wa kwanza alioa akafa hana mtoto, na wa pili akamtoa yule mke akafa hana mtoto, hata watatu akamwoa kadhalika, wote saba wakafa wasiache watoto. Mwisho akafa yule mke naye. Basi katika ufufuo atakuwa mke wa yupi? Hilo swali si swali, swali limeshiba. Wanasema kwamba wewe Mungu umetuambia kwamba kaka yako ana mke, wameoana tu, wana mwezi mmoja, bahati mbaya kaka akafariki akaenda mbinguni. Kwa hiyo mdogo wake anamuoa yule mke. Wamekaa kidogo na mdogo wake naye kafariki, naye kaenda mbinguni, yule wa chini akaoa. Sasa imetokea tukio, wameoa mpaka saba, hawakuacha watoto, wakatangulia mbinguni. Baadaye na yule mwanamke naye kaenda mbinguni. Kule mbinguni huyu mama ni mke wa nani? Swali zuri hilo, eh? Yesu sasa anaanza kuwajibu sasa. Ule mstari wa 20 na 34, akawaambia, ehe, wana wa ulimwengu huu huoa na kuolewa. Wana gani? Wana gani? Tulijifunza wana wa ulimwenguni ganda la nje. Wewe wanaoa wanafanya nini? Kwa hiyo ukimwona mzee nataka kuolewa, ujue unaongea na mwana wa ulimwengu huu. Sio kwamba wewe ni mbaya, ganda la nje. Yaani mwili wa nje, nataka mke, nataka watoto, nataka nini, nataka ehe. Anasema Yesu, anasema wana wa ulimwengu wanaoa na kuolewa. Mstari wa 35, bali wale waliohesabiwa kuwa wamestahili kupata ulimwengu ule na kule kufufuka kwa wafu hawaowi wala kuolewa. 36, wala hawawezi kufa tena, kwa sababu huwa sawasawa na malaika, nao ni wana wa Mungu kwa vile walivyo wana wa ufufuo. Ah, kumbe ndani wewe ni malaika kabisa, lakini pia ni mwana wa nani? Umenielewa jamani? Hebu sema mimi ni mwana wa Mungu. Alivyo Baba ndivyo nilivyo mimi. Rudia tena, mimi ni mwana wa Mungu. Alivyo Baba ndivyo nilivyo mimi. Aha, tumegundua kumbe watu wako wawili. Kuna mtu wa nje ambaye huyu anaitwa mwana wa ulimwengu, anakula pilau, anakula mkate, anakunywa maziwa, anakula sandwich. Na kuna wa ndani ambaye ndio wewe. Huyo wa ndani ambaye ndio wewe ni mwana wa Mungu pase, na ni kama malaika. Na huyo haowi wala haolewi, hachumbii wala hachumbiwi, hazai, ni kama alivyo Mungu. Na sasa wewe ndio huyu sasa wa pili, uko ndani sasa mle. Na kwa hiyo mcha Mungu yeyote wa kweli lazima moyo wake na nchi yake viungane. Na ndio maana hebu sema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Mwarabu, na Quran tukufu ni kitabu ambacho kimeandikwa kwa Kiarabu. Waarabu wana makabila mbalimbali. Quran tukufu imeandikwa kwa kabila la Kikureshi. Makureshi ni wale Waarabu wa Saudi Arabia, Makureshi ambao ni Waarabu wa aina ya Sunni. Lakini wale wa Iran wenyewe ni Mashia. Kwa hiyo Quran imetufikia, lakini ndani yake ina mila za Kiarabu. Ndiyo maana hata majina ya Kiislamu lazima liwe la Kiarabu. La Kiislamu lakini la Kiarabu. Hussein, Muhammad, Ali, Husna, Rajab, Rashid ni majina ya Kiarabu lakini ndiyo ya Kiislamu. Kwa sababu Quran tukufu imetufikia kwenye lugha ya Kikoreshi ambayo ni lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo kwa kadiri ambavyo tuna, na ndio maana Waislamu lazima twende hija. Kati ya nguzo mojawapo za Uislamu mojawapo ni hija. Unakwenda angalau mara moja kwa mwaka kwenda mahala pale patakatifu. Kwa hiyo Uislamu na mila ya Kikureshi vina uhusiano mpaka majina. Maana yake Kikoreshi au Kiarabu kimekuwa baraka kwetu Waislamu. Umenisikia eh? Umenisikia? Nirudie tena kama hujanisikia. Quran tukufu imekuja kwenye lugha ya Kiarabu. Kabila moja inaitwa Makureshi ambao hawa ni Waarabu wa Saudi Arabia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe alikuwa Mwarabu. Na ndio maana kuna mistari mingine kwenye Quran ndiyo hiyo hiyo iko kwenye Biblia, lakini imetamkwa kwa Kiarabu. Kwa mfano kwenye Suratu Fatiha, Fatiha inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahman Rahim, Maliki Yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hiyo ni Zaburi. Inasema utuongoze katika njia iliyonyoka, sio njia ya wale uliowakasirikia, bali njia ya wale uliowabariki. Maana wewe ndiyo Bwana wa siku ya Kiyama, Maliki ya Umidini, Bwana wa siku ya Kiyama. Hiyo ni Biblia, ila kwa sababu imetamkwa kwa Kiarabu, wewe unasema ni Kiislamu. Unaona magomvi yenu sasa. Hiyo Fata ni Biblia imetamkwa Kiarabu. Wewe unasema ameongea Kiislamu, wala ni Zaburi. Wewe utagugu hapo tuongoze kwenye njia iliyonyoka, utaikuta Zaburi yote hapo. Ile Maariki ya Umidini, Bwana wa siku ya hukumu, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Maariki ya Umidini ni Bwana wa siku ya hukumu, ni Zaburi, ila imetamkwa Kiarabu. Inapotamkwa Kiarabu Kikoreshi, wewe unajua ni Kiislamu. Halafu nasema siwataki wale, siwataki wale. Unanielewa? Anaitwa Yohana kwenye Biblia, kwa Kiarabu anaitwa Yahaya. Yahaya ni Yohana. Hivyo hivyo anaitwa Bostro Gali, Simon Peter. Majina ni yale yale. Ibrahim yuko, Musa yuko, Elia, nabii Elia kwenye Qur'an anaitwa Eliasa na anaitwa Eliasa. Hivyo hivyo mpinga Kristo, Masihi wa uongo kwenye Qur'an anaitwa Masihi Dajjal. Ndiyo yule yule, lakini ametamka kwa nini? Kwa Kiarabu. Kwa sababu asili ya Uislamu si ni kwa Waarabu, asili ya Ukristo kwa Wayahudi. Kwa nini? Kwa hiyo Biblia ina neno la Mungu na mila za Kiyahudi. Majina yote unayosema ni ya Kikristo actually ni ya Kiyahudi. Simoni, Petro, Yohana, Yakobo, John, James, Abednego, Danieli, Yona, yote ukienda kwa Wayahudi wanayo ya kwao. Kwa hiyo Biblia ina mila ya Kiyahudi ndani ya Wayahudi, ya Waisraeli. Na ndio maana tukiwa tunafundisha, ukilikosa neno, kwa mfano hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Hii neno Mungu ukiangalia imeandikwa Elohim.
Elohim neno la Kiyahudi maana yake Mungu wa utatu. Elohim, El Shaddai, Elnis, El Shama, Jaile, yote hayo ni ya Kiebrania, Kiyahudi. Kwa hiyo Wakristo na Mayahudi wana uhusiano, Waislamu na Waarabu wana uhusiano, lakini maneno haya wanayoyasema wanamtafuta Mungu. Sikiliza vizuri. Mungu anataka kuibadili dunia. Ile dunia ya wakati wa mwisho iliyotabiriwa, tunaelekea mwishoni. Mungu anataka kuiendea dunia ili aibadili. Lakini surprising, Mungu huyu anatokea Tanzania. Sasa kwa mtu ambaye umewahi kutembelea mataifa mengi ya duniani, utasema hivi, wewe Gwajima, wewe hauijui dunia, haujui New York inafananaje, haujui Tokyo inafananaje, haujui Hong Kong imejengwaje, haujui Seoul, South Korea imejengwaje, haujui Mexico City. Sasa mimi naye kwambia miji hiyo yote nimefika na nimekaa. Nimeenda nchi 150 duniani, kwa hiyo najua nchi. Lakini bado nakwambia Mungu amesema anatokea Tanzania kuiendea dunia kwa badiliko la milele. You listen. You listen. Bahati nzuri mimi kwenye maisha yote sijawahi kujiita nabii wala mtume. Sijawahi kujiita nabii wala mtume, lakini nisikilize sasa. Sikiliza sasa. Si nipo? Utaona kama itatokea au la. 2025 Mungu kutokea Tanzania ataanza kutambaa kama haonekani vile. Yaani Mungu kutokea kwenye nchi hii pendwa, sema nchi pendwa, nchi pendwa ya Tanzania, anataka atambae kuiendea dunia kwenye lile badiliko la wakati wa mwisho kabla ya unyakuo wa kanisa. Before the ends of the age, there will be a powerful manifestation of the devil. At the same times, before the devil is fully manifested on the galaxy earth, God will be fully manifested on earth. The church will be raptured, and afterward, the Antichrist will take the global leadership. So all what you see today are preparations to prepare the Antichrist to become the chief leader of the global. But before that, few minutes, few weeks, few months before the devil takes the global leadership, there will be a massive revival. This revival won't be a denominational revival, a religious revival. No, it will be a state revival. Nations will be awakened. Continents will be awakened. And they will be shaken by God's power at a state level. Nirudie tena. Kabla ya ule unyakuo, Mungu ataleta uamsho. Sema uamsho. Uamsho huu sio kunena kwa lugha tu. Uamsho ni Afrika inaamka kutumia maliasili zake. Sikia, Afrika inaamka kujua kwamba tuna maliasili za kutosha. Tuna gesi, tuna madini, tuna misitu, tuna mapori, tuna maji, tuna viwanda. Afrika inaamka. Afrika itakapoamka, maana yake viongozi wa Afrika wataamka. Wakiamka sasa Afrika, Tanzania itaamka. Ikiamka wananchi wake wataamka. Sio tu uamsho wa kunena kwa lugha, ni uamsho wa sehemu zote, kwenye kilimo, kwenye madini, kwenye utalii. Nchi inapoamka watu wana kazi, watu wana maisha mazuri. Ukiwaambia wampende Yesu anakuelewa. Mwenye njaa ukimwambia mpende Yesu hakuelewi. Mtu ukimpa chakula utampeleka popote unapotaka. Nimeamuru 2025 kutakuwa na mwamko huo Tanzania. Tanzania itaamka. Sema amka.
Sasa mimi nimeona, mimi nimeona. Sisemi kwa sababu na imagine, na Mungu ameapa. Amesema kama Bwana aishivyo, jambo hili haitageuka. Kwa hiyo unayepambana kijacho utapasuka kifua. Huo ni mkono wa Bwana. Na wewe hebu sema mimi nitakuwa sehemu ya uamsho huo, bila kujali dini yako, dhehebu lako, Muislamu au Mkristo, ili mradi umeyasikia haya maneno, na yeyote atakayeyasikia kwenye YouTube au popote, wewe ni sehemu ya uamsho huo. Utaamka. Na uamsho unaamka na vitu vyote, na pesa, na viwanja, na ustawi, na afya, na furaha. Katikati hapo parapanda italia. Umenisikia eh? Kiongozi mwizi mwizi Tanzania utakufa. Waziri mwizi mwizi, mbunge mwizi mwizi, mkurugenzi mwizi mwizi, kiongozi mwizi mwizi Tanzania 2025 utakufa. Bila kujali wewe ni Askofu Gwajima au ni nani. Mungu anawaona watu wake, anataka kuwainua watu wake na kuliinua taifa lake. 2025. Na hilo jambo sio kwamba nasema ili litokee, limeshakuwa. Kama haulitaki umechelewa, kwa sababu unalitamka wakati limeshakuwa. Mungu anahesabu miisho kabla ya mwanzo. Mwangalie mwenzako, mwambie halu, usipingane na hilo jambo, utazikwa kwenye kifusi, utafunikwa na kifusi cha aibu.